Kufuatia makataa ya muungano wa Azimio ya siku 14 kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC kufungua sava, la sivyo maandamano yaandaliwe kote nchini, Rais William Ruto anasemaje?
Mimi nataka niwaambie hawa watu, please let us respect the rule of law. Do not make demands that are unconstitutional, that are extra legal, that are extrajudicial. Sasa hiyo mnasema tufanye iko kwa katiba gani? Ama iko kwa sheria gani? Sisi tutafuata ile kwa sheria.
Na hivyo ameutaka muungano wa Azimio kupitia ubunge wake kubuni sheria zitakazotumiwa na wagombea urais wanapojipata katika hali sawa na hiyo siku za usoni.
Siku ile itaandikwa kwa sheria ati sava itafunguliwa na mtu fulani, tutafuata. So waende watengeneze sheria ya kufungua masava ndio tujue vile tutaendesha.
Kuhusu gharama ya maisha, mamilioni ya magunia ya mahindi na mchele yaliyoagizwa na serikali yanatarajiwa kuwa nchini kuanzia mwezi huu.
Sasa tutaagiza chakula kutoka nje. Kama wewe bado uko na magunia ya mahindi ama chakula ingine kule kwenye store yako, tafadhali anza kuuza.
Wakati huo huo, rais ambaye amehudhuria hafla ya kufuzu kwa vijana wa NYS ameliongeza muda wa kudumu jopo linaloongozwa na jaji mstaafu David Maraga ambalo linaangazia maslahi ya vikosi vya utoaji huduma za usalama.
An extension of 2 months be made available for the task force so that that task force can also include the National Youth Service, terms of service and conditions of service.
Kuhusu ajira kwa vijana wanaofuzu NYS,
By directing the Ministry of Defense, Ministry of Energy, Climate Change and Forestry, Ministry of Tourism and Wildlife and Heritage, as well as the Ministry of Interior and National Administration to allocate at least 30% of their vacancies to National Youth Servicemen and Women.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.